And six KWS officers charged with abduction of missing Nakuru fisherman. A portrait of Nakuru fisherman Brian Odhiambo will be arraigned in court today following DPP orders. Odhiambo disappeared on January 18th this year after being arrested by KWS officers at Lake Nakuru National Park.
Tumekuwa hakika katika hii shughuli ya kupigania haki za familia ya Brian Odhiambo na vile vile kumtafuta Brian ambaye alipotea na hata hajapatikana hadi kwa sasa tangu tarehe 18 Januari mwaka huu. Leo hii zile investigations ambazo zimekuwa zikiendelea ni kama zimefua dafu kidogo, kwa sababu wale maafisa wa KWS ambao naamini ni maafisa sita ambao walikuwa ambao ndio washukiwa wa kupotea kwa Brian, leo watafikishwa mahakamani, wataweza kusomewa mashtaka yao, kisha kutoka hapo the trial process will begin. We are aware that they were arrested. They have been out on free bond. That's what we were told. They have been out on a free bond.
Juu mpaka wa leo watoto wangu hawajaamini ukweli baba wao yuko juu. Kila siku usiku na mchana ni mam, dad alienda wapi? Mam, dad alienda wapi? Mam, wapi baba yetu? Mam, siku hizi kwani uendi maandamano kutafuta dad? Ulichoka kutafuta dad? Mi kitu naweza omba tu na kitu naambia hao wenye walichukua bwanangu waulizwe kwenye waliweka bwanangu, at least nipate closure, at least watoto wangu wajue kwenye baba wako. Ni either watupatie Brayo, mi bado nasisitiza tu tunataka Brian either dead or alive, na bado tunataka justice ya Brian na watoto wa Brian.
Nimekuwa na siku mrefu sana na nimekuwa na maswali mingi sana yenye sina majibu. Tangu mtoto wangu apotee, nimekuwa na safari ndefu sana kwangu. Sina amani. Pali popote nikienda, wenye wanaongea wanaongea, lakini yote nimewachia Mungu. Sasa kitu naomba kwa saa hii, tumekuja kotini. KWS walishikwa. Na ninaweza omba serikali wafanye kesi yao wakiwe ndani, wasiwaachiliwe. Juu hata mimi niko na uchungu kama mzazi, hawa pia ni wazazi kama mimi. Hata wenye hao wenye wameshikwa ni wazazi kama mimi. Mimi niko na uchungu mingi mpaka nilisema Mungu anipiganie hii vita. Juu hii vita ni kali yenye hata binadamu hawezi piga. Ni Mungu tu anaweza nipigania. Nipate haki ya mtoto wangu, nimpate hata kama alikufa, hata kama bado wako hai. Sisi Wajaluo hatutupagi mtu kama mdogi. Lazima tupate huyo, hata kama walimuua, niende muweke pahali nimzike. Naomba tu, naomba tu.